Machi 8 ya mwaka 2021 ni siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Ayo TV na Millardayo.com inakukutanisha na mwanamke wa Kitanzania, mwanamke ambaye amepitia changamoto nyingi za kimaisha, lakini kwa sasa ni kinyozi, anamiliki saluni yake jijini Dar es Salaam. Jina lake ni Nemasa. Tutafahamu mengi kutoka kwake, ni vipi alivyopita hadi hapa alipofikia na kufanikiwa kumiliki saluni kubwa tu jijini Dar es Salaam. Ungana nasi kupitia Ayo TV na Millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Mambo
Safi, mzima.
mzima? Karibu sana ofisi za Ayo TV na Millardayo.com hapa Palm Village jijini Dar es Salaam.
Okay, asante sana, asante.
Na kufahamu kwa jina moja la Nemasa, ndio jina ambalo pengine umepewa na wazazi wako ama ni jina la kazi tu?
Hili jina la kazi tu. Yes, jina langu naitwa Mwanaidi Idi Masare.
Sitaki kusemea kazi yako, pengine Watanzania na dunia kwa ujumla wanakufuatilia muda huu. Hebu waambie unafanya kazi gani?
Mimi ni mjasiriamali, ni nafanya kunyoa nywele, nafanya mambo ya beautician, yani pedicure, manicure, facial, mambo ya urembo urembo sana sana nadili na wanaume. Yes.
Kwa neno jingine tunaweza kusema kwamba ni kinyozi, sio?
Yes, ni kinyozi pia. Yes.
Tunaelekea siku ya wanawake duniani Machi 8. Ukiwa kama mwanamke wa Kitanzania, pengine ni yapi ambayo umepitia mpaka leo hii umeamua kuwa kinyozi?
Kazi zote changamoto ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo kwenye kupitia hizo changamoto si vikwazo na sioni kama ni ugumu kwa sababu ndo katika hali ya maisha. Nimepitia mengi, nimetoka kwenye kuajiriwa mpaka kujiajiri, lakini ni safari ndefu na sio rahisi kihivyo. Na nilikuwa nimeajiriwa na nilikuwa naifanya kazi kwa kujituma na kwa uaminifu na kwa bidii, na ndo mpaka sasa nikaifikia kujiajiri mwenyewe ama kuajiri watu wengine katika hii kazi. Kwa hiyo ni kila kitu lazima upambane na ujitoe, sio lazima useme kwamba unahitaji mtu akusaidie, hapana. Unaweza ukajisaidia mwenyewe kwa juhudi zako mwenyewe na kufanya kazi kwa kujituma. Hicho ndo kipaumbele zaidi, kufanya kazi kwa kujituma na kujiamini pia. Kwa sababu kazi nyingi ni changamoto, hauwezi kusema hii kazi sitaki kwa sababu ina changamoto, labda niende kwenye kazi nyingine. No, kazi zote zina changamoto, inahitaji tu kujiamini wewe ni nani na kutambua wewe ni nani na unafanya nini na unataka kufanya nini leo ama kesho. Yes.
Wapo wengi ambao wanakusikiliza na pengine wanatamani kujifunza jinsi ulivyopambana kutoka kwako. Hebu tueleze, ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ya kumiliki saluni yako mwenyewe?
Sio rahisi, ni ngumu kidogo kwa sababu kuna kazi zingine, kwa mfano kama kazi za saluni, mara nyingi wasichana wengi wakifanya hizi kazi huwa wanaziacha. Na kama utaweza kuliamini hilo kutoka kwangu, jaribu kwenda katika saluni mbalimbali. Kila unapoenda utakuta wasichana wamebadilika. Lakini hiyo kwangu ilikuwa sikuwahi kufanya hivyo. Nilikuwa nafanya kazi kwa kujituma na nasema kupitia kazi hii hii naweza nikasimama mwenyewe. Na nikaongeza elimu pia katika upande huo huo wa saluni, na kweli nikafikia hapa nilipo. Kwa hiyo, yani sana sana katika kichwa changu mimi nilikuwa naamini kwamba hii kazi ninayofanya inaweza ikanitoa katika maisha na nikawa sehemu nyingine ama nikawa bosi badala ya kuitwa tena mfanyakazi kama nilipotokea. Lakini yote hii ni juhudi na ni mara chache sana katika kazi za saluni. Hakuna kazi zinabadilisha wadada wa saluni kama kazi, hamna kazi zinabadilisha wadada kama hizo, kwa sababu kufanya kazi na yani wadada ama wabinti wadogo kufanya kazi zile ni changamoto sana. Lazima uwe na kitu cha ziada, maybe I think ndo unaweza kufika hapa nilipofika. Yes.
Na kujua kunyoa ulifundishwa ama ilikuwaje? Yani ulitokea wapi mpaka ukajua kunyoa na sasa ni kinyozi?
Kumbuka wakati naanza kazi saloon ilikuwa ni kama changamoto fulani, kwa sababu tulikuwa vinyozi na wadada wa kuosha, mara nyingi ilikuwa naitwa hivyo. Sasa ilikuwa kuna partner wangu ambao niko naye kwenye hiyo ofisi.
Alikuwa ikifika saa 1 unakuta vinyozi wote wamepotea, yuko peke yake. Sasa iwapo anapokuwa peke yake anaona sasa si bora tu hata mdada anisaidie. Nemasa, wewe unaweza kushika mashine? Namwambia yeye nitajaribu. Anasema hebu shika, anza kunyoa, fanya hivi fanya hivi, ananielekeza. Pandisha mashine hivi, unanyoa nywele mpaka zinaisha, unashusha. Yani ikawa ndo hivyo, ikawa kila ikifika saa 1 vinyozi wote wamepotea, kwa sababu kila mtu ashatia hela zake mfukoni, anaona sasa mimi nikae hapa nasubiri nini, wanaondoka. Kwa hiyo hiyo ndo ilinifanya mimi niweze kunyoa haraka. Kwa hiyo unakuta watu wamejaa kwenye viti saluni, alafu yuko kaka mmoja, inabidi sasa nishike mashine, nikaanza kunyoa kidogo kidogo, kunyoa kunyoa mpaka nikawa nimejua kabisa. Lakini changamoto nyingine ikaja wakati tuko pale pale, nikaendelea kusoma mambo ya beautician. Ilivyoingia tena beautician, kuna kazi nyingi kuliko hata hizo za kunyoa. Kwa hiyo nikawa nimebezi sana kwenye mambo ya beautician, mambo ya kunyoa nikawa nimepunguza. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hata sasa hivi inanyoa mara moja moja sana itokee ama mteja mwenyewe atake ninyolewe na mimi. Lakini mara nyingi huwa sinyoe, mara nyingi nafanya mambo kazi zingine, pedicure, manicure, facial. Hizo ni kazi nyingi na zinahitaji umakini na zinachukua muda mrefu sana. Yes.
Na ilikuwaje sasa mpaka ukaamua kumiliki saluni yako mwenyewe na ukaachana na ajira? Ilikuwaje?
Yeah, hiyo ilikuja ndio maana nakwambia nitoka naanza nilikuwa naamini hii inaweza ikanitoa kwa sababu nilikuwa najituma sana. Na wakati wote huo tukifanya kazi zote hizo, nilikuwa nanunua kitu, nikipata hela leo tunanunua mashine tunaweka, nanunua hichi tunaweka kidogo kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ndio maana nakwambia ni safari ndefu sana. Usione ile ofisi ukajua imepatikana kirahisi, imetoka mbali sana, mbali sana. Na ndio maana ukaona katika jina zamani wakati tunaitaka kufungua hii saluni tuliweka tufungue jina langu na la mwenzangu ambaye ni Mohamed, ni partner wangu, kakaangu. Ni kinyozi lakini tuko tunafanya kazi wote, lakini wote tulikutana tuna nia hiyo moja kwamba siku moja tuwe na saluni yetu. Na ndio maana tulikuwa tunafanya kazi, labda utakuta mteja katuchukua katupeleka saluni nyingine. Kwa hiyo tuko kama mpacha vile. Akitoka yeye lazima na mimi nitoke, nikitoka mimi lazima na yeye atoke, na tunakuwa tunafanya wote. Kwa hiyo wakati tumepata wazo sasa tusimame na kufungua saluni, tuliweka jina Mone. Mo ikisimama kwa jina la Mohamed, Nemasa ikisimama pale kama Ne, kwa hiyo Mone. Lakini baadaye ndo tukafikiria tukasema kabla hatujaenda kusajili, tukasema kwa nini tusiite ya kwetu, kwa sababu vile tulivyokuwa tukihamahama saluni, wateja wanasema sasa nyie kila siku mnahama tu mnahama, si mtengeneze saluni yenu muwe na saluni yenu wenyewe. Lakini sasa ile ingawa walikuwa wanasema kama wanatania, lakini sisi tulikuwa tunaiweka na kusema tutaifanyia kazi. Na siku zote tulikuwa tunaifanyia kazi kwa sababu tulikuwa tunanunua kila tunapopata hela, hatujui tutafungua saluni lini, lakini tulikuwa tunanunua kitu tunaweka. Tukipata hela tunanunua machine, tunanunua sterilizer kidogo kidogo. Ndio maana ilivyofikia wakati tukasema no, tusiite Mone, tuite ya kwetu.
Na labda katika safari yenu hiyo ya kufungua ama kuanzisha saluni, ni vipi mliweza kupambana na changamoto za kutoka ofisi ambayo mmeajiriwa na kusema tuanzishe ya kwetu? Na kule kwa mwanzo ulikuwa unapata ujira wa kiasi gani pengine?
Nakumbuka wakati nafanya kazi saluni, ya naajiriwa ndo naanza, nilikuwa nafanya kazi nyingi sana. Na ujue siku zote ukifanya kazi kwa kujituma na kujiamini na kuipenda kazi yako, yani hata wateja wenyewe wanakuwa wanaelewa, alafu wanataka tu wahudumie. Kwa hiyo ilifikia kipindi 90% nakuwa nafanya kazi mwenyewe kwenye saluni. Alafu nilienda nikamfuata bosi, nikamwambia bosi, naomba kila mteja ninayemhudumia unilipe shilingi 100 per day, ne? Nahudumia wateja karibia 30 50 kwa siku, lakini wenzangu utakuta wamehudumia wateja wawili watatu, lakini mwisho wa mwezi mshahara tunapewa sawa. Na nilikuwa si complain kwa sababu tunalipwa sawa. No, ile kazi nilikuwa naifanya kwa sababu nilikuwa naipenda na nilikuwa napenda nilipo hivyo tu, lakini bosi alikataa. Lakini baadaye ilifikia kipindi tukawa tunalipwa kama nilivyokuwa nataka mimi. Tukawa kwa sasa hivi mpaka tunaondoka pale na mpaka tunawalipa sisi wafanyakazi wetu tunalipana kwa asilimia. Inategemea na unavyofanya kazi kwa siku. Kwa maana hiyo kama ukifanya kazi watu watatu utalipwa hela ya watu watatu. Mwisho wa mwezi utafanywa mahesabu utalipwa hela ya watu watatu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa napendaga hiyo itokee toka, ingawa nilikuwa sina chochote ninachokielewa, lakini nilikuwa naamini hiyo. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba Kama utahudumia wateja wengi. Na hii ilifanya vinyozi ama wadada wajitume sana, kwa sababu ukisema tu umlipe mshahara atakaa tu, kwa sababu anajua mwisho wa mwezi ukifika utamlipa mshahara, kitu ambacho sicho. Lakini pindi utakapomwambia umlipe kwa senti, anajituma, anajua kabisa leo kama nikifanya watu 20 nitapata hela nzuri. Na hata mfumo huo ndo tunaotumia hata sisi tunawalipa hivyo, ni kwa sababu inabaki pale pale. Usipotumia njia hiyo hamna mtu atafanya kazi, kwa sababu anatega, anajua mimi mwisho wa mwezi nitapata hela. Lakini ukishaweka vile hamna mtu anayetega, kwa sababu anajua asipofanya kazi nyingi mwisho wa mwezi hamna kitu atakachokipata. Kwa hiyo hiyo ni nzuri zaidi, inafanya vijana wajitume na wafanye kazi kwa bidii zaidi.
Sawa. Na hadi sasa mna wafanyakazi wangapi kwenye saluni yenu?
Saluni yetu ni unaiona ni kubwa, lakini saluni yetu tulianza kidogo kidogo. Tunavyopata hela tunazidi kujenga huku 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 mpaka sasa hivi tumefikia kutengeneza Tigo Pesa. Pale tunasema Tigo Pesa, kuna sehemu ya product zote tulizokuwa tunanunua Kariakoo, sasa hivi tunanunua pale pale ofisini, tuna ile cosmetics. Kwa hiyo na wafanyakazi wameongezeka, tulikuwa namba kama 20, kwa hiyo kwa sasa hivi tuko kama 24 na mlinzi ni kama 25.
Tukirudi kwenye upande wako sasa, kwa maana sasa hivi na wewe ni bosi, licha ya kwamba kwenye ofisi yako unasema wote ni wafanyakazi. Saluni yako imechukua eneo gani ama ina ukubwa gani? Lakini pengine hata vijana ama watu uliowaajiri ni wangapi kwenye saluni yako?
Saluni yangu ni kubwa tu. Mara nyingi mtu akiingia lazima afanye wow, lakini hatukuwa tumeitengeneza kama wanavyoiona kwa pamoja. Tumeitengeneza kidogo kidogo, tukipata hela tunajenga, tunapata hela tunaendelea, tunaendelea mpaka hapa ilipofikia. Lakini haikuwa rahisi kama mtu anavyoona, anajua labda mmetumia hela nyingi sana. Ni kweli hela ni nyingi, lakini zimeenda kwa awamu na zimetoka ndani ya, hatukuwa na mtaji wa kuweza kutengeneza saluni kama ile kwa wakati mmoja, sio? Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu ya kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Na mimi na mwenzangu tulisema hatutakaa tukachukua hata senti moja katika hii ofisi. Lazima tuiendeleze ofisi ifikie pale tunapohitaji. Na mpaka leo bado tunafanya kazi kama wafanyakazi wengine. Hatujawahi kuchukua hela kama bosi hata siku moja, kwa sababu malengo yetu tunayotarajia bado hayajafikia. Kwa maana tumeshafikisha karibia 70%, lakini kama 30 bado tunahitaji kuwa na mobile barber shop ambayo ni gari tutaitengeneza maalumu ambayo tutakuwa tunaenda ofisini, labda tunafuata ofisini kwenu, tukipaki pale tunawahudumia kila kitu bila mtu kutoka nje. Ukishakuwa ndani pale, ukitoka ni umehudumiwa kwa kila kitu. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitawezekana na lazima tutaifanya hiyo inshallah.
Na pengine imechukua mtaji wa kiasi gani, licha ya kwamba umesema mmedunduliza, lakini watu wana shauku ya kutaka kujua.
Sasa hii mtaji ni ile kitu mnaanza nayo, si ndio? Ile tumeanza nao ni kama milioni 20 tu. Lakini sasa mtu pale akiingia akiona ilivyo hawezi kukuelewa ukimwambia milioni 20. Imekuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ni kubwa zaidi ndio ile ile nakwambia kwamba tunafanya kazi, hela yote tunayopata tunatengeneza salon. Na tumefanya hivi kwa muda sasa, toka tumeifungua ni miaka 2 na kama miezi 3 hivi. Lakini inshallah tutaendelea na mpaka tukifikisha labda miaka 3 au miaka 4 tutakuwa tumekamilisha kila kitu tunachokihitaji. Kila kitu ni nia, ukiwa na nia kila kitu kinawezekana, na kutia juhudi na nidhamu katika kazi na uaminifu pia. Yes.
Big up sana. Hiyo umetueleza ni mtaji ambao mmeanza nao. Je, tukipiga tathmini kwa sasa hivi inaweza ikafika kama milioni ngapi?
Inaweza kufika kama milioni 80 sasa. Yes.
Wengine wanaweza kujiuliza kwamba huyu mwanamke wa Kitanzania Nemasa anayeyafanya haya ana elimu kubwa sana, amesoma vyuo vikubwa duniani.
Hapana, kusoma ni kusoma na juhudi binafsi ni juhudi binafsi. Iwapo ukidhamiria kutaka kitu, hata kama hujasoma unaweza kufanya, sio? Mimi sijasoma binafsi, nimeishia darasa la 7 tu. Yes, of course. Yeah.
Ni mzaliwa wa Dar es Salaam ama umehamia?
Mimi nimezaliwa Dodoma, Dodoma Kondoa, mimi ni Mrangi. Yes.
Ilikuwaje ukafika Dar es Salaam? Ulishikwa mkono ama mwenyewe tu uliamua baada ya kumaliza elimu yako uje?
Ni katika kupambana tu na maisha. Nilikuja kwa kutoroka. Yes. Nilikimbia nikiwa nadhani nakumbuka kama nilikuwa na miaka 19, 20 hivi. Yes.
Na ulitoroka nyakati gani? Asubuhi, mchana, jioni?
Nilitoroka ni usiku, ilikuwa ni alfajiri kwenye saa 9 saa 10 hivi. Kuna magari yanakujega yanabeba. Kule kwetu tunalima sana mahindi, ulezi, alizeti, mbaazi. Kwa hiyo yale ndo niliongea na wale madereva na konda wakanikubalia. Alafu ilipofika alfajiri wanaondoka, nikaenda nikapanda nikaja nayo mjini. Yes. Lakini wakati nakuja sikufikia Dar es Salaam, nilifikia Arusha kwanza. Yeah. Yeah, nilifikia Arusha pale nakumbuka mara ya kwanza nafika pale nikawa nimekaa kwa ndugu yetu mmoja hivi, nikawa natafuta kazi, sijapata kazi. Na nilikuwa natafuta kazi za ndani tu. Nikawa nimekaa pale, imefika kama wiki, akatokea dada mmoja kutoka Mto wa Mbu, akaja kunichukua kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Wakati amekuja kunichukua, nakumbuka siku hiyo ilikuwa jioni. Jioni ndo kaja kunichukua, tukaenda kulala sehemu nyingine, alafu asubuhi tukapanda gari mapema kuelekea huko Mto wa Mbu. Sasa kitendo kile jioni tumeondoka, babangu akaingia pale asubuhi sana na polisi amenifuata ati aje kunikamata anirudishe nyumbani. Yaani tulipishana, ujue tulipishana kama masaa tu, hata so siku moja. Ni kama masaa nikawa nikapata tu habari kwamba babako alikuja hapa na polisi alitaka kukamata akurudishe nyumbani. Ni kitendo ambacho ilikuwa ni aibu sana mzazi mtoto wake aondoke kwenda mjini kwenda kufanya kazi ama kufanya hivi vitu. Na hasa mtoto wa kike, bora ningekuwa wa kiume, lakini kwa mtoto wa kike tulikuwa hatuna nafasi hiyo. Yes. Kwa hiyo nilikaa pale Mto wa Mbu, nilikuwa nafanya kazi za ndani, nilifanya fanya nadhani kama mwaka ama miaka miwili hivi, then ndo nikaja huku Dar es Salaam. Nilipokuja huku Dar es Salaam nikaendelea na hiyo kazi, ndo nikawa naishi na wale vizuri, wakawa wamenipenda wale wazazi, wakanipeleka shule ya hiyo ya nurse assistant. Ndo nikawa nasoma, nikasoma hapo mpaka nikahitimu. Yes.
Mbali ya yote uliopitia, kuna kingine ambacho uliwahi kukifanya?
Zaidi ya hiyo, baada ya kumaliza hiyo nursing nikawa nafanya kazi, lakini nilikuwa nafanya kazi kwenye duka la madawa tu. Yes, baada ya duka la madawa ndo nikaingia kwenye usanii. Nimefanya kwanza usanii ndo nilipopata jina la Nemasa. Katika usanii, baada ya kupata jina la Nemasa, ndo wakatokea hawa watu wa nani walikuwa wanahitaji msichana kufanya kazi saluni. Ndo walivyokuja katika ile grupu yetu wakanichagua mimi kwenda kufanya kazi saluni. Na kwenye kikundi hicho nilichokuwa nafanya kazi hiyo ya uigizaji, tulikuwa na akina Rich Rich Singo Mtambalike, na kikundi chetu tulikuwa tunaitwaga Kamanda Family. Hapo ndo nilipataga ile jina la Nemasa. Yes, yeah.
Kumbe umepitia mengi sana katika maisha. Tukirudi kwa upande wa wazazi ulivyotoroka, uliweza kuwatafuta baadaye sasa kuambia kwamba jamani, mimi niko huku na huku nafanya hiki na hiki?
Yes, hiyo nilifanya hivyo na walinikubali, kwa hiyo hawakunikataa. Tuliendelea kuwasiliana, nikipata chochote nikawa nawatumia, na nilikuwa nafanya kazi kwa bidii sana kwa sababu niliishi muda mrefu kijijini na nilikuwa najua changamoto za kule, kwa sababu nilikuwa najuaga hata nikimtumia shilingi 500 inamsaidia sana kuliko nisipompa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi nyingi sana na kwa kujituma sana kwa sababu tu ya wazazi, ndugu zangu, mamangu, ndugu zangu wote. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inanifanya nijitume na nikawa nafanya kazi kwa uaminifu zaidi, na watu wengi wakawa wananipenda sana kupitia kazi yangu. Wengi sana walikuwa wananipenda kwa sababu nilikuwa najua nafanya nini, nilikuwa najua shida nilizokuwa nazipata kule kijijini, nilikuwa najua kwamba nikimtumia babangu 10,000 au nikimtumia mamangu 20,000 anashukuru sana, na ilikuwa inamsaidia sana kwa kule. Yes.
Na wakati pengine unakuja Dar es Salaam, Kichwani kwako ulikuwa na ndoto za kutaka kuwa nani?
Mimi kwa kweli katika maisha yangu toka niko kule kijijini hata mpaka nakuja hapa Dar es Salaam nilikuwa natamani sana ningekuwa mwanajeshi. Ni kazi ambayo nilikuwa naipenda sana kwa moyo wangu wote. Lakini nilishindwa kupata, ndio hivyo sijasoma, nitafanya vipi? Kwa sababu nakumbuka nilishawahi kwenda, lakini wakawa wanasema hatuhitaji watu walioishia darasa la 7, wanahitaji watu ambao wamemaliza kidato cha 4 na kuendelea. Kwa hiyo nikawa nimeenda karibia wiki 2 ama 3 ama mwezi. Nilikuwa naenda afu sina mtu yote anayeweza kunisaidia, lakini naenda tu nakaa pale. Jioni naondoka, afu naona wenzangu wanaletwa na wazazi wao, wanaletwa wanafanya, hey, wanaenda, lakini mimi niko nani atanichukua? Kwa sababu walisema hatuwezi kuchukua kama umeishia darasa la 7. Lakini ndo kazi nilikuwa naipenda kwa moyo wangu wote, nilikuwa naipenda penda sana. Kiasi kwamba nilivyokuja tu nilikuwa nikipishana na mwanajeshi naanza kulia bila sababu, na bora awe mwanamume, kama ndo mwanamke ndo kabisa najua kavaa hizi ni nguo zangu kabisa. Ai.
Sawa. Na pengine watu wanaweza kujiuliza una familia ama maisha yako yakoje kwa sasa?
Yes, na familia, na watoto wawili. Yes, na familia yangu na ndugu zangu. Bahati mbaya wazazi wangu wote walishafariki, na dada zangu na yes.
Pole sana. Nemasa, licha ya mengi ambayo umetueleza hapa, changamoto ambazo umepitia katika maisha yako, ni kitu gani kikubwa hasa ambacho kikaa pengine ukiwa kwenye majukumu yako unasema hiki siwezi kukisahau?
Kitu ambacho naweza sema siwezi kusahau katika maisha yangu ni ile ya kukumbwa ya sana sana, nadhani ni vijijini huwa tunapata zile ndoa za utotoni. Hiyo pia nami ilinikumba kwa namna moja ama nyingine. Ya, ni kitu ambacho sitakaa nikakisahau.
Na ilikuwaje baada ya kukumbwa na hiyo ndoa ya utotoni?
Kule kwetu jua sisi Waislamu na kabila letu ni katika makabila ambayo yako na dini sana sana sana. Kwa hiyo kwa mtoto wa kike kumaliza darasa la 7 na kuolewa ni kitu cha kawaida kabisa. Sema kwa sasa imekuwa ina afadhali, lakini kwa kipindi kile sisi tunakuwa ilikuwa ni lazima piga ua garagaza, hauwezi kuruhusiwa kwenda shule ama kwenda kufanya chochote. Ukimaliza darasa la 7 ni kuolewa tu. Yes.
Na wakati huo wewe uliweza kudumu kwenye ndoa kwa muda gani kabla ya kutoroka?
Nakumbuka niliweza kukaa I think kama mwaka mmoja ama mwaka hivi na miezi kidogo, then ndo nikatoroka. Yes.
Na wakati unaishi sasa na mumeo ukiwa umeozeshwa kwenye hiyo ndoa ya utotoni, uliweza kumhudumia kwa kitu chochote kile?
Hey, ilikuwa ni changamoto kubwa sana, ingawa kuna vitu vichache ambavyo navikumbuka na vingine siwezi kukumbuka kwa sababu ninavyokuambia hivyo kipindi hicho nilikuwa na miaka 14, 15. Ilikuwa ni changamoto sana kwa sababu hakuna vitu vingi nilikuwa sivijui. Kwa hiyo sidhani kama nilikuwa naweza kwa kweli. Naweza sema uongo. Vitu vingi nilikuwa sijui. Na sema akili yangu moja ilikuwa inaniambia tu niende, niende huku, lakini nilikuwa sijui exactly ni wapi niende, lakini nilikuwa natamani nitoke niende sehemu. Mpaka siku ilipofika nikaondoka kuja kwenda Arusha, Arusha kisha huku. Nadhani ndo hiyo safari ilipoanzia. Lakini kusema kweli nilikuwa sina uwezo huo wa kumhudumia kwa chochote.
Na kabla ya kuozeshwa uliambiwa kwamba kuna mwanaume pengine anataka kuoe, ama ulishawahi kukutanishwa naye kwamba mfahamiane kabla ya ndoa?
Ya, hiyo inatokea sometime unaweza kuonyeshwa na sometime unaweza kuolewa tu bila kujua ni nani anakuoa. So kama watu maybe labda huku mjini au maisha ya huku mjini ama sehemu zingine. Lakini kwa kule kwetu ilikuwa ni iwapo tu yeyote atakayejitokeza ni huyo huyo ndo ambaye atakuoa. Haijalishi unamtaka ama la. Yes.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe ukuelezwa kwamba kuna mwanaume fulani fulani ama hata kumshuhudia kwamba anayetaka kukuoa ni huyu, haukufanikiwa hilo?
Hilo sikufanikiwa kwa kweli. Yeah.
Shtukia unaolewa.
Yes.
Ni hivyo, yeah.
Na wakati unaolewa uliacha labda wasichana wenzako nao maeneo hayo nao wakiwa katika ndoa za mfumo huo?
Yes, wapo ambao nilimaliza nao darasa la 7 pia walishaolewa siku nyingi. Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa wameolewa, kuna wengine walikuwa bado. Nakumbuka kipindi hicho ndo mimi nakataa, mamangu ananiambia ni vizuri kuolewa bado uko binti mdogo na hujawahi kumjua mwanamume. Vitu ambavyo mimi bado pia nilikuwa sivielewi. Ingawa watu wengine wanaolewa ni kama huko tu kwamba wengine wanaolewa wameshakuwa na umri mrefu, wengine wanaolewa wakiwa bado wako bikra tuseme. Yes, of course. Kwa hiyo hiyo nakumbukaga mamangu alikuwa anaisema, alafu mimi nilikuwa simuelewi anaongea nini. Kusema kweli nilikuwa simuelewi hata anasema nini. Yeah.
Na kabla ya kuolewa, baada ya kumaliza tu darasa la 7, ulibahatika labda kuelezwa ama kupewa elimu yoyote jinsi ya kujitunza ukiwa kama msichana, lakini hata kuishi na mumeo ndani ya ndoa?
Katika kabila letu sijawahi kuona kitu chochote, sisi hatunaga mambo hayo. Yaani labda sijui ni ukoo na ukoo, lakini mimi kama mimi sijawahi kufundishwaga kitu chochote. Sijawahi kufundishwaga. Yaani hata sijawahi kuona ndugu zangu wanafundishwa kama huku watu wa pwani wanavyofundishwaga, ukienda kwa mume sijui ufanye vile hivi. Sisi huwaga hakunaga hiyo, hatunaga. Yes.
Na huyu ndio malkia wetu wa nguvu, mwanamke shujaa kupitia Ayo TV na Millardayo.com, Nemasa. Mengi ameeleza na jinsi alivyopitia katika maisha yake. Ametoroka, ameishia darasa la 7, alitamani kuwa mwanajeshi, lakini pia alitamani kuwa msanii, japo alijaribu kuigiza. Lakini mbali ya hayo yote pia alishawahi kusomea mambo ya unesi, lakini kwa sasa ni kinyozi na ni miongoni tunaweza kusema ni mabosi ambao wanamiliki saluni kubwa jijini Dar es Salaam. Kwa story na update zaidi kama hizi kupitia akaunti zetu na mitandao yetu ya kijamii kupitia Ayo TV na Millardayo.com kwa maana ya website, lakini kwenye YouTube kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Naitwa Mika Ndaba.